Kivumbi cha nani atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022 ukiendelea kushika kazi, viongozi mbalimbali wamekuwa katika harakati za kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi.
Tukakubaliana pamoja na nyinyi ya kwamba tutatengeneza barabara.
Kinara wa ODM Raila Odinga, naibu wa rais Daktari William Ruto na vinara wa muungano wa One Kenya Alliance wakimezea mate kiti hicho cha urais. Viongozi hao wakionekana sehemu tofauti tofauti wakiuza sera zao.
Toa azimio kwa Wakenya kuambia ya kwamba kumepambauka.
Gideon Moi, Kalonzo, Weta, Jirongo, asanteni.
Katika kampeni zao, viongozi wa chama cha muungano wa One Kenya Alliance na wa chama cha ODM wameweza kuwashangaza wengi baada ya viongozi hao kuonekana na magari wenye usajili KCY 473H, KCY 474H na KCY 475H. Katika ziara za kinara wa ODM Raila Odinga ameonekana na magari wenye usajili KCY 473H na KCY 474H, naye Kalonzo Musyoka wa Wiper na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wakitumia gari lenye usajili KCY 475H ambacho kimezua mjadala kuhusu siasa za mwaka 2022. Swali ni je, kunayo siri kati ya viongozi hao ama ni kwa bahati mbaya walijipata wakiwa na magari aina hiyo? Nikiripotia runinga ya Kertai, langu jina ni Kipkosgei Aaron.